Ndugu msikilizaji wa kipindi cha Sikiliza Tukwambie, leo uko na mwalimu wako, kijana mwenzako, Shemeji Melayeki, na leo nitazungumzia juu ya maono na kijana. Nimekuwa nikifanya mikutano ya aina mbalimbali, nikikutana na vijana sehemu mbalimbali, na nimekuwa nikiwauliza swali hili muhimu sana. Ni wangapi ambao wana maono? Na ukashangaa watu ambao wananyanyua mikono ni wachache. Lakini kauliza swali la pili la muhimu sana, ni wangapi ambao wameandika maono yao? Lakini utakuta swali hilo halipati jibu, au utakuta ni wachache pia ambao wanajibu la swali hilo. Na leo tumeamua kuingia katika hilo eneo, tuangalie kuna uhusiano gani wa maono na kijana. Kwa nini kijana ni muhimu akawa na maono? Katika kusoma kwangu maandiko matakatifu Biblia, nikakuta mstari mmoja uliwahi kunishangaza sana, ni Maombolezo 3 mstari wa 27. Wanasema ni vema mwanadamu achukue nira yake wakati wa ujana wake. Wazungu wanasema take responsibility while you are young. Chukua jukumu la kuongoza maisha yako ukiwa ni kijana. Nimewahi pia kusoma mstari mwingine kwenye Biblia unasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Maana yake baada ya ujana kuna siku zinazokuja ambazo ni mbaya. Lakini muda wa kufanya mambo ni muda ambao ukiwa kijana una nafasi nzuri sana ya kuongoza maisha yako na kuamua maisha yako yataisha vipi na uzee wako utamaliza vipi. Kwa ni muda ambao unaangalia, kwa sababu hata maandiko matakatifu anasema ninawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Sasa zile nguvu zinaweza zikashindwa kufanyiwa kazi kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wamevikosa. Kati ya mambo hayo ni maono. Ni hatari sana ukakuta kijana anaishi pasipo maono. Tunasema kuishi maisha ya ajali, ile ambalo anasema liwalo na liwe, chochote kitakachotokea yeye anakiona ni maisha. Ni maisha ambayo ni kama vile ajali, hajui litakalotokea baada ya miaka 5 ijayo. Na hicho ndicho anachozungumzia anapozungumzia maono. Ukiingia katika, ukisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, utakuta mara 7 Mungu anamuuliza mwanadamu ambaye kutana naye. Aliwahi kumuuliza Ibrahim, aliwahi kumuuliza Yeremia, kauliza unaona nini? Mara 7 unaambiwa unaona nini? Na haya yote alizungumzia maisha yao ya baadaye, unaona nini? Na kukueleza tu maana halisi ya maono ni sawa na kuuliza swali rahisi sana, baada ya miaka 2 ijayo ya maisha yako unaona nini? Baada ya miaka 5 ya maisha yako unaona nini? Baada ya miaka 10 ya maisha yako, kabla hujamaliza safari yako duniani, unaona nini? Unaona ukiwa unamaliza vitu gani katika maisha yako? Unaona ukiwa unabadilisha nchi yako katika upana wa kiasi gani? Unaona ukiwa unabadilisha mfumo labda wa elimu katika nchi yako, au mfumo wa siasa, au mfumo wa kanisa. Unaona unabadilisha nini? Unaona ni kitu gani ambacho dunia inaiona kwa sababu ya kuishi kwako? Ni impact gani? Ni madhara gani chanya ambayo jamii inaiona kwa sababu uliwahi kuishi? Hicho ndicho nachozungumzia. Unaona nini? Na ndio maana Mungu akikutana na mtu anamuuliza unaona nini? Ile unachokiona ndicho Mungu anachotaka kumsaidia kufanikisha. Una picha gani juu ya maisha yako ya baadaye? Maana kama hauna picha huwezi kupata kitu chochote unachokitaka. Huleta mabadiliko yoyote. Kwanza huna matakwa yoyote. Lakini kitendo cha kuwa na picha fulani juu ya maisha yako ya baadaye ukiwa kijana ni muda mzuri ambao unaweza ukatengeneza, ukafinyanga maisha yako ya baadaye, ukatengeneza a future, maisha ya baadaye unayoyahitaji. Ni muhimu sana kuwa na maono. Ukisoma katika Mithali 29 mstari wa 18, anasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali heri mtu yule aishikaye sheria. Maana yake kuwa na maono ni kanuni, ni sheria, ni kitu cha kuishika. Ukiwa kijana lazima uwe na maono. Ndio maana anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kushindwa kujizuia maana yake nini? Maana yake unashindwa kuwa na direction, hujui unapoelekea. Maana yake likija hili linakubeba, likija hili linakubeba, linakuondoa kwa sababu hauko kwenye njia ya aina yoyote. Lakini maono yanakupa njia, yanakujengea namna ya kuchagua marafiki, vitabu vya kusoma unaanza kuchagua, watu wa kuambatana nao unaanza kuchagua. Unakuwa na njia. Unaweza ukachagua ni kazi gani unafanya, utasoma shule gani, utasoma chuo gani, utaishi maisha ya aina gani, unahitaji vitu vya aina gani. Lakini kama usipokuwa na maono, huwezi kuwa na impact yoyote katika maisha, huwezi kusababisha kitu chochote katika maisha ambayo yanaweza yakakusaidia wewe, yakasaidia familia yako, jamii yako, nchi yako na hata dunia kwa ujumla. Watu wote ambao wameibadilisha dunia walikuwa na maono, walikuwa na maono ya kubadilisha dunia katika viwango vya aina fulani. Na ndio maana leo nazungumzia, ndugu msikilizaji, kijana mwenzangu, ni muhimu sana ili uweze kujizuia. Wakati mwingine tunashindwa kujizuia na kufanya baadhi ya mambo katika maisha yetu kwa sababu hatuna maono. Ukisikiliza hata Maombi ya vijana wengine unaweza ukashangaa sana, kwa sababu kile ambacho wanakiomba unaweza ukashangaa ni mtu tu anasubiri ya switch on alafu aanze kuomba. Lakini Daudi katika Zaburi ya 5 mstari wa 3 kuna kitu anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, nitakupangia dua zangu na kutazamia. Mtu mwenye maono hata akiomba utasikiza anaomba maombi yenye akili sana, kwa sababu anaomba mtazamo wa mbele, anaomba mambo ya mbele ya baadaye ambayo yatatokea katika maisha yake. Ndivyo ni muhimu kwa kijana. Hata kijana ukimsikiliza anayeomba akiwa na maono, utajua huyu mtu ana maono, kwa sababu anagonga areas, anagonga sehemu. Maombi yake hayawezi kabisa yakawa ni kelele. Huwezi kumlazimisha mtu mwenye maono aingie kwenye maombi, kwa sababu kwanza maono unakuta ni maisha makubwa ambayo bado hujayaishi na unataka kuyaishi baadaye au unataka kuyafikia. Ni mambo makubwa ambayo unahisi ndani yako unayafeel, unataka kuyaishi, lakini bado kwa muda huo hujaanza kuyaishi. Na ndio maana ni vizuri kwa kijana kuwa na maono. Yale maono yanampa discipline, yanampa nidhamu. Mtu mwenye maono atachagua hata mavazi atakayovaa, atachagua watu atakaoambatana nao, atachagua kila kitu kulingana na yale maono aliyonayo. Lakini hata mtu asiye na maono ukimuuliza chochote juu ya future yake hawezi kuwa nayo. Muulize mtu yoyote ambaye aliwahi kupata maono. Alikuwa na maono, aliandika maono yake akiwa ni kijana, aliweza kufanya mambo makubwa. Ni juzi tu tumeondokewa na mtu mmoja maarufu anaitwa Dr. Myles Munroe. Myles akiwa katika hali ya umaskini kabisa, aliandika maisha yake ya baadaye yatakuwaje. Aliandika vitu ambavyo atakuwa navyo. Alikuwa analala chini, lakini amefariki akiwa na ndege yake binafsi. Amefariki akiwa amezunguka dunia nzima, ameongea na mamilioni ya watu. Hajatoka kwenye familia ya kitajiri, hapana, ametoka tu familia ya chini sana, lakini kwa sababu mtu huyu alikuwa na maono, na haya maono yameweza kumsababisha akabadilisha dunia nzima, mpaka sisi tumemfahamu. Amebadilisha sehemu kubwa ya vijana, mpaka anaondoka dunia nzima ilikuwa inajua jamaa huyu aliwahi kuishi duniani, aliwahi kufanya hiki na hiki na hiki. Aliandika vitabu vingi sana kwa sababu huyu mtu alikuwa na maono. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kijana kuwa na maono, kwa sababu maono yanakupa nidhamu na mambo ambayo unaweza kuyafanya. Ndio maana Biblia inaelekeza vizuri kabisa kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Ni hatari sana nchi yoyote ukuta ambayo sehemu kubwa ya vijana hawana maono. Nchi hiyo haiwezi kuendelea, haiwezi kuleta mabadiliko aina yoyote. Wanaweza kuipindua hiyo nchi. Angalia hata movement, angalia hata movement ambazo zimeongozwa na vijana waliokuwa na maono, zimeweza kuleta matunda katika nchi zao, na hatimaye wale vijana waliweza kubadilisha. Unaweza ukalalamika nchi yako ni maskini, unaweza ukalalamika watu ambao unaishi nao ni maskini, lakini kama hakuna vijana wenye maono, hakuna vijana wanaoiona nchi yao katika picha ya aina fulani, wanaoliona kanisa katika picha ya aina fulani, wanaoiona jamii inayowazunguka katika picha ya aina fulani, hawawezi wakafanya kitu chochote kabisa. Na ndo maana wengine watakufa hawajaweza kufanya vile vitu ambavyo walitakiwa kufanya. Na hiyo ni muhimu sana, ndugu msikilizaji, kijana mwenzangu, lazima ujue kwamba ni muhimu wewe kuwa na maono. Ni muhimu kuwa na picha ya mbele, picha ya pale unapoelekea. Ni muhimu kujua kwamba katika eneo lako la kifedha unataka ufikie hatua gani, unataka uwe na uwezo wa kusaidia watu wangapi kwa pesa zako. Kama wewe ni mzungumzaji, unataka kufikia watu kiasi gani? Ni nini unachokiona juu ya eneo lako la uzungumzaji au unenaji? Kama wewe ni mtu ambao unafanya biashara, unataka kufikia biashara kiwango gani? Hata kama umeanza na biashara yako ya kuuza nyanya, unataka kumfikia McDonald's, unataka kumfikia nani? Bakhresa, unataka kumfikia nani? Nini unachokiona katika biashara yako? Kama wewe labda ni mwalimu unafundisha, unataka kufika kiwango gani katika walimu wako? Ulete mabadiliko gani katika sehemu yako ya ualimu? Kama wewe ni daktari, tunamfahamu daktari mmoja ambaye amekuwa maarufu sana, Dr. Ben Carson. Ben Carson alianza chini, lakini alifika sehemu na akafika mbali sasa, mpaka sasa hivi yuko Marekani. Aliweza kufanya nini? Kama wewe ni daktari, unataka kuleta impact gani kwenye sehemu yako ya udaktari, kwenye sehemu yako ya masuala ya madawa? Ndugu msikilizaji, nataka nikujulishe kwamba hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana, na nataka nizungumzie vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kujua ili uweze kuanza kuyaongoza maisha yako kwa kutumia haya maono ambayo nakwambia. Lakini kuna jambo ambalo nimegundua baada ya watu wengi kutokuwa na maono, kuna watu pia ambao wana maono na hawayaandiki. Katika kipindi kijacho nitakueleza umuhimu wa kuandika maono yako. Unaandikaje maono yako? Naitwa Shemeji Melayeki, kwa mara nyingine ni mwalimu wako katika kipindi hichi cha Sikiliza Tukwambie. Na ukitaka mawasiliano na mimi, ikiwa unataka ushauri katika eneo lolote, hata kama kusaidiwa kwenye eneo la kuandika maono, tumezungumzia vitu vichache tu leo. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu ni 0714 548 565. Mtandao wa Voda ni 0763 96 52 na 97. Unaweza ukanitumia email kwa kuandika shemeji.melayeki@gmail.com. Mungu akubariki. Tuonana kipindi kijacho. Amen.